Naam, ndio mimi michezoni siku ya leo. Uchaguzi wa kuwateua maafisa wapya watakaochukua nyadhifa mbalimbali katika kamati ya Olimpiki humu nchini utaandaliwa tarehe 12 mwezi Novemba mwaka huu baada ya tarehe hiyo kutangazwa wakati wa mkutano wa maafisa wa kamati hiyo na washikadau wote leo jijini Nairobi. Uchaguzi huo ulipaswa kuandaliwa mwaka jana lakini uliahirishwa hadi mwaka huu kufuatia kuahirishwa kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020.
Uchaguzi wa kamati ya Olimpiki humu nchini utaandaliwa tarehe 12 mwezi ujao baada ya kuahirishwa kwa mwaka mmoja kwa sababu ya kuahirishwa kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020. Uchaguzi huo huandaliwa kila baada ya michezo ya Olimpiki na kuahirishwa kwa michezo ya mwaka jana kulilazimisha uchaguzi huo kuahirishwa kwa mwaka mmoja. Tarehe hiyo mpya ilitangazwa wakati wa mkutano wa maafisa wa kamati hiyo na washikadau, ambapo kwenye ajenda ya mkutano huo kulikuwa kupeana ripoti ya michezo ya Tokyo 2020 kwa wanakamati, kupeana ripoti kuhusu kituo cha Olympafrica kilichoko huko Ruai, kuteua bodi ya uchaguzi itakayoandaa uchaguzi huo wa NOCK na kuwafahamisha maafisa wa mashirikisho mbalimbali kuhusu sheria ya michezo nambari 25 ya mwaka 2013 kuhusu masharti yaliyowekwa kwa wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali. Tume ya IEBC itaandaa uchaguzi huo.